Mnaendeleaje?
Salama sana.
Habari ya kazi?
Salama.
Safi safi.
Ehe.
Karibu sana.
Marhaba.
Karibu sana.
Askari wako wawili
Hawa askari mgambo ambao wanatusaidia kwenye kuswaga mifugo Na kulinda eneo ndio kwa ujumla.
na kulinda eneo, sio? Ni wa kampuni binafsi.
Wanakuwa sasa ni Game Security ambao wizara ina.
Ehe. Mnalipwa vizuri nyie? Hamdai bosi wenu? Mbona kama unazungumza na mashaka?
Wale wa kwanza walioondoka ndio tunawadai. Ima Security.
Unaona? Si najua mimi, hebu andika hapo.
Ima Security.
Mnadai Ima Security yuko wapi? Anakopesha watu alafu alipi. Anaitwa nani?
Ima Security.
Atafutwe popote alipo aje alipe deni.
Anadaiwa 1,200,000.
Atafutwe haraka.
Wewe kama unadai 1,200,000.
Mimi nadai laki tatu, laki sita.
Mko wangapi mnaodai?
Tuko wawili.
Hebu simamia hilo jambo tupate taarifa nzuri. Sawa?
Sawa, sawa mheshimiwa.
Hayo madeni tuyajue bwana. Mtu anatoka jasho lake naye na watoto, huyu anataka kuendelea na mshahara wake mdogo. Mshahara mdogo alafu unamkopa bwana. Na msiwape kazi watu ambao hawawezi kuwakopa watu wao, nani kuwalipa watu wao.
Sawa.
Kwani sisi wanatudai? Tunadaiwa?
Mheshimiwa Waziri, hao vibarua wana huyu mkandarasi aliyepewa hii kazi anapewa na kule wizarani.
Sijafahamu, labda mkurugenzi anaweza ku.
Kwa hao wanakuwa wameletwa tu. Kwa hiyo Mheshimiwa alichukua hili jambo.
Si ndio? Lazima kujua mtu tunayempa kazi kama na yeye anaowapa kazi anawalipa.
Sawa mheshimiwa.
Kama sisi tunamlipa, lazima tujenge tabia pia na yeye kulipa watu wake.
Sawa mheshimiwa.
Na watu wawe na mikataba.
Sawa.
Wewe una mkataba? Hatuwezi kaendesha mtu akaendesha watu wake kienyeji.
Tuliandika
Umeelewa? Sisi tuna mkataba naye.
Ndio tuna mkataba naye.
Sasa kwa nini watu wake asio na mkataba nao?
Mna mkataba au mna mkataba?
tu barua maombi.
Hapo tunafikishiwa.
Nimfuatilia bwana.
Sawa mheshimiwa.
Fuatilia tujue mkataba iliyopo. Haiwezekani mtu anapewa kazi na serikali kwa mkataba, halafu watu wanaowafanyisha kazi hawapati mkataba. Sawa, wakafanya mambo hayo kwenye maeneo ya kienyeji. Hatuwezi, kama wamekubaliana, hatuwezi kuingilia viwango.
Sawa.
Sawa, hatuwezi kuingilia viwango. Viwango vitategemea na namna wanavyohudumiana.
Wanakuendesha kazi.
Lakini akikubali asaini, unaona, kama angekuwa amesaini huyu, singekuwa asingetoroka na deni. Umeelewa? Na tujue hiyo mikataba. Umeelewa? Ni muhimu sana watu wote ambao wanatoa huduma kwetu kwa mkataba na wao wakiwa na watu wa kuwasaidia kufanya kazi, nao wawe na mikataba. Umeelewa? Hawezi tafute mtu mwingine, wako watu kibao wanaotaka kazi hii.
Kweli.
Sio kwamba tuna uhaba wa watu ambao wanaweza kufanya kazi hii. Unamwekea masharti kabisa.
Ndio.
Na wewe si ndio msimamizi?
Ndio.
Unampokea na unapokea watu wenye mikataba.
Sawa.
Sasa mtu akianguka hapa, si anahamisha analeta mtu mwingine.
Mwingine ni kweli. Kweli.